Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Sijui ni tafsiri katika kiengo gani. Kwa mfano, mimi niliposikiliza ile taarifa nimeshangaa kwa sababu ukisoma sheria ya utumishi ibara ya 65, ibara ya 65 inasema hivi kwamba katibu mkuu wa wizara ana mamlaka ya kumhamisha mtumishi yoyote ama kumsimamisha kazi pindipo ikithibitika kama amekiuka taratibu na maadili.
Mm. Mm. Ndio.
Alichofanya katibu mkuu, na alafu aseme kwanza, afahamu afisa mdhamini anafanya kazi kwa niaba ya katibu mkuu kule Pemba, sawa.
Mm.
Sasa suala la mtumishi yoyote, na bahati mbaya ukiajiriwa kwenye serikali iwe Jamhuri ya Muungano iwe ya Zanzibar, moja katika fomu yako unaojaza ukishabahatika kupata ajira una saini pale kwamba nitafanya kazi popote kwenye Zanzibar kama serikali ya mapinduzi ya Zanzibar.
Mm.
Haimaanishi Unguja, Pemba ama na kwenye muungano hivyo hivyo. Sasa mtumishi wa kilimo kupelekwa popote bana. Kwa hiyo ni sheria ya utumishi. Sasa huwezi kumjadili mtu ama kwa sababu gani mtu kahamishwa. Hilo ni swala, ni mamlaka yako kwa katibu mkuu pamoja na afisa mdhamini ambaye anafanya kazi kwa niaba ya katibu mkuu. Na hiyo sheria nimekwambia ni sheria ya utumishi, kaangalieni ibara ya 65 utaangalia pale imempa mandate hiyo, tena imesema shall be principal secretary. So fahamu, anaweza, imezunguka Uingereza, anaweza kumsimamisha mtu kazi ama kumhamisha mtumishi yote. Sasa ni kitu ambacho si cha kuentertain kwa sababu kwamba, lakini sisi hatujui. Na kwa mfano kwamba shughuli za kisiasa za hadhara tunafanya kwenye mikutano ya ndani, sofahamu, si hoja hiyo wala si sababu. Nadhani ziko sababu na kwa kweli kwamba wenzetu kulichukua jambo hili kama kuliegemeza kisiasa zaidi. Turudi kwenye sheria, mamlaka yapo na hakuna aliyefukuzwa kazi, ni kumsimamisha, uchunguzi unapita, ukifika ama kumhamishia kwenye kituo chingine. Sasa sioni kama hilo mimi ni tatizo, ndugu mtangazaji, ni wajibu na sheria katibu mkuu na afisa mdhamini kusoma sheria, utaratibu wa kazi.
Mm.
Afisa mdhamini Pemba ni mtendaji kwa Pemba,
Okay.
hilo
Haya, wakati tuko huko kisiwani Pemba, moja kati ya kuna video ambayo ilikuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ikimuonyesha kuna kijana mmoja kupitia chama cha ACT Wazalendo akiwa anazungumza kwenye mkutano wa hadhara, na nakumbuka ilikuwa ni Wete kule. Wakati anazungumza anasema hawa Chama cha Mapinduzi wanajiita ni wenzetu, sisi wenzetu, kwa maana kwamba yani kama wamewatoa kwenye ubinadamu hivi, yani zile kauli ambazo alizokuwa anazizungumza, yani nyinyi mkikaa kwenye stage mnawaita kama ni wenzenu, kwa maana kwamba ubinadamu, utu,
na ni wenzetu sahihi kabisa.
lakini sasa mbona wao wanawatoa kwenye utu?
Ambaye nadhani ni malezi ya ACT Wazalendo na tathmini katika vijana wao.
Mm.
Sisi tunaamini ndani ya CCM binadamu wote ni sawa, na sisi tunaamini tu ni kiapo cha chama chetu.
Ndio.
Ukiangalia nyuma ya katiba, bahati nzuri wengi viongozi wa ACT wengine marafiki zetu wa siku nyingi tu, wa siku nyingi tu, na tunazungumza tukiacha mambo yetu ya kisiasa, tunazungumza masuala ya kibinadamu, tunashirikiana kwenye maziko, kwenye mashughuli na kwenye mambo mengine ya kijamii.
Mm.
Tukifika katika engo ya kisiasa tunanadi sera, na ndio maana ukaona wengi wetu sisi, ukimwona makamu mwenyekiti, mwenyekiti mwenyewe Rais Samia, sisi wasaidizi wao kwenye chama wengi, hatumtukani mtu sisi, hatumtukani mtu wala hatumbagui mtu.
Mm.
Sisi tunakujibu kama umesema kitu hichi kiko hivi, sisi tunakujibu tu, sababu kwa kitu hicho ndio siasa. Kwa maana nadhani tuendelee cha siasa, si uadui, si chuki. Almost sisi Wazanzibari ni ndugu. Huwezi kwenda watu watatu tu kama huyo mtu hujagusana naye, utagusana naye aidha umemuonea, kakuonea, Ama wazee wenu wanakutana kwenye ukoo pahali pamoja. Wazanzibari sote sisi, sote kabisa, huwezi kwenda koo mbili tatu hamjagusana. Mimi nadhani kwamba siasa hizi zisitugawe, zituunganishe, tubaki kujenga hoja, maana siasa ni hoja. Wenzetu walete hoja, sisi tutajibu hoja. Na kama kuna jambo kubwa la nchi, siku zote mimi nasema CCM wala sisi hatuweki kitu mbele. Tunaamini nchi hii ya Zanzibar na Tanzania ni yetu sote. Utulivu wa Zanzibar na Tanzania unawagusa wananchi wote kutoka Kigoma mpaka kisiwa Panza. Kwa maana hiyo, amani na udugu wetu utaendelea kuwepo na tutaendelea kushikamana na kushirikiana katika masuala mbalimbali ya kijamii. Siasa hivi vyama vyetu isiwe chuki, si ugomvi. Vyama kama timu ya mpira, leo nahamia Yanga, kesho nahamia Simba, lakini kesho mwisho wa siku mlaji ni nani? Mwananchi wa Tanzania ambaye anahitaji kuona anapata amani, ili amani ile imwezeshe kutekeleza majukumu yake na kufanya mambo yake mengine ya kijamii.
Nilikuwa najaribu kufuatilia taarifa ya wajumbe wa baraza la wazee wa Chama cha Mapinduzi CCM wakiongozwa na mwenyekiti wa CCM Taifa mkoa mjini kichama ndugu Talib Ali Talib, ambapo walitembelea miradi hivi karibuni na wamesema wameridhishwa na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi wakati wa kukagua miradi. Makamu mwenyekiti wa chama hicho amebakisha hasa kwenye sekta ya uwekezaji.
Katika ambapo marais wengi waliopita hapa Zanzibar, Dr. Mwinyi ameendelea kufanya vizuri, na bahati nzuri mwenyekiti wa mkoa wa Mjini alinipa hiyo taarifa ili kuwaendesha ama kwenda kuwaonesha kazi iliyofanywa na Rais Mwinyi. Nikamwambia jambo zuri, na mimi nitakusaidia kutoa information kwa taasisi husika. Kwa maana hiyo ni ziara nzuri na endelevu, na kwa mfano mikubwa yenye uwekezaji wa zaidi ya trillions dollars ambayo inakuja kuwekeza Zanzibar, mingine inaongezeka Zanzibar. Unajua Rais Mwinyi kwenye ilani amefanya vizuri sana katika maeneo mengi kabisa, mengi mengi mengi, takriban yote.
Ndio.
Tuna tatizo kidogo tu katika eneo moja, na hili lazima niseme kweli, bado katika maji hatujafikia asilimia kubwa. Tuko kama asilimia 60 sasa hivi kwenye maji, kwa maana miundombinu ya maji imekamilika vizuri, kwa maana structures, kwa maana tanks, transmissions kutoka katika visima kwenda kwenye matanki na mahozi makubwa, bado distribution sasa kwa wananchi.
Okay.
Sasa hapa ndo tunakwenda mbio napo tuvuke, lakini kwa kweli ukiangalia maeneo mengi kama maeneo ya elimu, afya, mambo ya ustawi jamii, umeme tuko vizuri sana sasa hivi. Sasa hivi kila kijiji takriban vijiji vyote Unguja na Pemba vimefikiwa na umeme. Sasa hivi tuna sera kupeleka umeme kuvuka sasa kwenye visiwa vyetu vyote ambavyo kuna makazi ya watu. Kwa maana hiyo mambo yanakwenda vizuri katika sekta ya miundombinu ya barabara. Kwa maana hiyo mimi nimpongeze sana Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuhakikisha kwamba huduma za jamii kwa wananchi wake zinakuwa bora na za kisasa. Jana mmemsikia tu rais mwenyewe anazungumza, alikutana na waziri wa fedha na anashughulikia masuala ya uhusiano kutoka serikali ya Omani kwamba amekubali sasa tunajenga hospitali nyingine ya mkoa pale Regional Hospital pale Mahonda, na hii ni mwelekeo, kila mkoa tutajenga hospitali kama ile ya Lumumba.
Ndio.
Sasa can you imagine hiyo Zanzibar inakuwa iko wapi? Ukizingatia Rais Mwinyi ana miaka 3.5 tu kuelekea miaka 4, hajapata miaka 10 wala 7 wala 8. Kwa maana tuna matumaini sana kwa Rais Mwinyi kwamba nchi yetu itabadilika sana kabisa katika maeneo mbalimbali kabisa.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.